Hatma ya zaidi ya wafanyikazi 300 wa kampuni ya Colnet iliyokabidhiwa kandarasi ya usafishaji wa uwanja wa ndege wa JKIA na halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA haijulikani baada ya halmashauri hiyo kusitisha kandarasi ya kampuni hiyo ghafla. Wafanyakazi 150 waliofika kufanya kazi wakati wa usiku walilazimika kulala nje kwenye baridi kali baada ya kupokonywa pasi zao na kuagizwa waondoke, jambo ambalo halikuwezekana kutokana na amri ya kafyu. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, KAA inadai kuwafikia hatua hiyo baada ya Colnet kupuuza wito wa kupunguza ada kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Jumanne usiku, na hii ndio taswira iliyokuwa katika uwanja wa JKIA. Wafanyikazi wapatao 150 wa zamu ya usiku waliojikusanya pamoja na kulala. Walilala kwa kuketi kwenye viti hivyo wakistahimili kibaridi kikali cha usiku. Wengine wakitafuta mahali popote pale angalau kupata lepe la usingizi, kwani hakuna kazi tena.
Wengine wanatoka Kibera, wengine Kangemi, sehemu za mbalimbali, na huu ni wakati wa jioni na wakati wa kazi, hatuwezi enda nyumbani.
Kuwa mbali na mwenzako kujiepusha na uwezekano wa CORONA hakukuwezekana, kwani walikuwa katika hali ya kutafuta joto. Wanadai kuwa ghafla halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA ilisitisha kandarasi ya kampuni ya Colnet na kuwapokonya pasi zao za utendakazi. Hali haikuwa tofauti kwa wenzao wa zamu ya mchana waliofika kuwapumzisha wenzao wa usiku. Walizuiwa katika lango kuu la JKIA walikokita kambi kwa hali ya kuchanganyikiwa wasijue la kufanya.
Na jana tumekuwa kazi mchana yote, hakuna kitu imekuwa mgeni huko ama taarifa yoyote kuhusu contract. Sasa tumeamkia tu asubuhi, wanasema contract Colnet wamefukuzwa, airport hawako tena.
So we don't know what is happening. We want the government and Kenya Port Authority to tell us what is happening, because you see, these families, we depend on this work. So we have nowhere to go.
Hawakuelezwa kilichokuwa kinajiri, ila walisalia kusubiri neno kutoka kwa waajiri wao. Wafanyikazi hao walivumilia jua kali na vipindi vya manyunyu nje ya uwanja wa ndege wa JKIA wakikodolea macho hatari ya kupoteza kazi wakati huu mgumu wa kiuchumi.
Njaa ndio hiyo, mvua ndio hiyo, hatujui nini nini na take place next.
Hata hivyo, katika taarifa kwa Citizen TV, mkurugenzi wa mawasiliano katika halmashauri ya viwanja vya ndege Angela Tilitei alisema kuwa hatua ya kusitisha kwa muda kwa kandarasi ya Colnet ilijiri baada ya ukaidi wa kampuni hiyo. KAA inadai kuwa kampuni hiyo ilidinda kufanya mazungumzo ya kupunguza gharama ya utendakazi ikizingatia kusitishwa kwa operesheni za abiria katika uwanja wa JKIA kwa sababu ya janga la CORONA linalohangaisha ulimwengu mzima. Hivyo basi hawakuwa na budi ila kusitisha kandarasi hiyo.
So as to see the way forward.
Hata hivyo, kampuni hiyo kupitia mmoja wa wakurugenzi wake Chege Kariuki inadai kuwa kuna mengi zaidi ya COVID-19 yanayosababisha madhila ya wafanyikazi wake.
I can't say that we negotiated, because I remember they only asked for the supplies. After asking for the supplies we give, that was it. And after that, that was last week. Then yesterday we received a letter of suspension.
Msumari wa moto kwenye kidonda chao ni kuwa tayari kuna wafanyikazi wa sulubu walioonekana wakifanya kazi yao.
By the way, they're even using still our equipment there, because we are not even given a chance to even pick our equipment and put them in the stores.
Duru za kuaminika pia zinaarifu kuwa uhusiano wa kikazi kati ya Colnet na KAA umekuwa na panda shuka si haba, huku kampuni hiyo ikidaiwa kushutumu baadhi ya wafanyikazi wa KAA kujihusisha na ufisadi. Malumbano kati ya KAA na Colnet yamewatosa katika lindi la mahangaiko zaidi ya wafanyikazi 300, huku ombi lao likisalia kuwa mambo yatarejea kama yalivyokuwa hapo awali. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.